I warn you, Ruto, and I want you to listen to me very clear. Don't tamper with the cops. We have so many comrades outside there. You don't know. You don't know. And I warned you before, and I told you this. We as the forces, we are tired.
Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwafahamisha na kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Wacha niweze kuomba radhi ama msamaha kwa sababu tangia asubuhi hatujaweza kuzungumza sana, niliweza kuunda kanda moja. Mkiona sijaweza kumwaga video, jua kwamba niko mgonjwa zaidi. So mtaniwia radhi, mtanisamehe. Leo nitaunda tu tatu peke yake. Tangia asubuhi sijisikii vizuri, nikaenda hospitali, bado mwili haujaweza kukubali, nikarudi mwendo wa saa 11:30 nikalala. So kila ambacho ninaomba kutoka kwenu ni maombi jamani. Takana kwamba naenda hospitali, mgongo unazidi kuniuma zaidi. Kuna kitu ambacho ninataka kuja kununua kiweze kunisaidia kurejesha mgongo wangu kutoka kwa zile pesa ambazo mliweza kunichangia. Nitawaeleza kwa sababu lazima niweze kuomba ruksa kutoka kwenu. Kwanza kabisa, wacha tuweze kuzungumza kwa hii kanda, tuweze kuelezana ni yepi ambayo yameweza kujiri. Nimeomba msamaha, leo tutaweza kuunda tu kanda tatu na wala sio tano jinsi ambavyo tumeweza kusohea, sababu mwili wangu haupo vizuri. Nimekwambia mgongo unaniuma, tafadhali. Ladies and gentlemen, mwanajeshi ameweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Rais William Ruto kuweza kumwachilia mara moja aliyekuwa mwanajeshi hapo kitambo Patrick Osoi, ambaye aliweza kukamatwa ama vilevile kutekwa nyara na serikali hivi majuzi baada ya kuweza kuunda kikosi ambacho kinaitwa FBI, Fighting Brutality and Impunity, kikosi ambacho Bwana Patrick Osoi alisema kwamba kitakuja kupigana na maamuzi mabovu ambayo yanatolewa na maafisa wa polisi. Mahala ambapo taifa letu linaelekea sio kuzuri. Huyu ni mwanajeshi, nitakuwekea kanda, anamuonya William Ruto aweze kumwachilia Patrick Osoi pamoja na afisa Bwana Cop Shakur mara moja. Kuna mambo ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya na mnadhani kwamba ni mchezo, lakini mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri. Unajua William Ruto yeye yuko na diplomatic passport. Nchi hii yetu ikiwaka, anaweza katorokea aenda ishi taifa lolote, hakuna mwenye atamguza as long as yuko na diplomatic passport. Anaweza akaenda Uganda, anaweza akaenda US. Hata Rigathi Gachagua yuko na diplomatic passport. Nchi hii ikiwaka ni sisi tutaungua. Hebu jiulize wewe utakuwa wapi na watoto wako? Hivi karibuni tumeweza kuona baadhi ya maafisa wa polisi wakijiuzulu kutoka kazini wakikataa maamuzi ya serikali. Tuliweza kumuona mtu ambaye anaitwa Samidoh, mcheza gitaa kutoka Mount Kenya, akiresign kutokana na kwamba aliweza kuongoza wananchi kuweza kuimba one term na serikali ikaweza kumpiga transfer kuelekea mahala ambapo hakukuwa nataka. Tumeweza kuona afisa mwingine mwenye aliweza kutumwa kuelekea upande wa Todonyang akiresign akisema kwamba hawezi akaelekea Todonyang, Ethiopia. Kanda nyingi zimekuwa zikitembea online zikionyesha maafisa wa polisi wakithreaten kuresign. Are you getting me clearly? Hivi majuzi tuliweza kuona maafisa wa KDF wakilazimishwa kwamba watakuwa wananunua chakula cha mchana mankuli kutoka kwa pesa zao kwenye mifuko yao, na wala sio jinsi ambavyo serikali ilikuwa inawapea chakula cha bure hapo awali. Tumeweza kuona maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa kuchunga ama kukimbiza vijana wa Gen Z kipindi cha maandamano ya 7/7 wakilalamika kwamba hawakupewa chakula cha mchana kama vile soda na maziwa. Penye tunaelekea sio kuzuri. Patrick Osoi aliyekuwa mwanajeshi aliweza kuunda kikosi ambacho aliweza kusema anataka kuweza kuajiri maafisa wa polisi ambao wameweza kuchoka kukua ndani ya serikali ama wameweza kuchoka na serikali, na wale maafisa wa polisi ambao wameweza kuritaya ili kupigana na maamuzi mabovu ya maafisa wa polisi kama vile kuwaua Gen Zs, kuwakimbiza wananchi, kuwateka nyara wananchi pamoja na kuwakamata wananchi kipindi cha kampeni, yani kipindi cha maandamano. Hiyo ama hilo ama hizo ndizo sababu ambazo ziliweza kumfanya kuweza kuunda kikosi hicho cha maafisa wa polisi watatu wa zamani, yeye akiwa kiongozi Patrick Osoi pamoja na aliyekuwa polisi Cop Shakur. Nataka uweze kunishika vizuri wapenzi watazamaji, tuweze kuteremka polepole pamoja na Constable Hiram Kimathi. So naomba tuweze kuteremka polepole ndiposa uweze kunielewa kila ambacho namaanisha. Kuna kitu ambacho haukijui. Patrick Osoi mwenye aliweza kukuja pamoja na kuweza kuunda hichi kikosi cha maafisa wengine wawili ambao waliweza kuachishwa kazi ama mwingine aliweza kujiachisha kazi, Hiram Kimathi. Hapo nyuma unapaswa kujua alikuwa mwanajeshi, a highly trained KDF military. Kumaanisha huyo ni mtu ambaye yuko na ujuzi wa kupigana na serikali, kwa sababu wanajeshi wao ndio wanakuwa respected katika taifa letu la Kenya, kwamba wapo na mafunzo ya hali ya juu kuweza kulinda taifa letu, na wanajeshi wao ndio wanaweza wakapindua serikali. On top of that, Patrick Osoi is a former US Army, ni mwanajeshi wa majini wa Marekani. And on top of that, it is said that Patrick Osoi was once a time a National Intelligence Service officer in Kenya. So Patrick Osoi ni mtu ambaye yuko na information ya kutosha kuweza kupigana na hii serikali. Na kulingana na vigezo na yale maelezo ambayo Patrick Osoi aliweza kueleza ambayo yaliweza kumfanya yeye kuweza kuunda hicho kikosi, bila shaka mimi Siwezi kuficha bila kusema kwamba huyu alikuwa ameunda kikosi kuweza kupindua serikali ya William Ruto. Na ndio maana niliweza kuambia kwamba nchi hii yetu ya Kenya ikiwaka, William Ruto yuko na passport ya diplomatic kuweza kutorokea nchi za ng'ambo. Wanajeshi ndio upindua serikali. Enda soma historia yake Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Alipindua serikali. Na Yoweri Kaguta Museveni alikuwa ni mwanajeshi wa Uganda. Wacha niweze kukueleza hiyo historia kama hujui kidogo tu. Yoweri Kaguta Museveni aliweza kuongoza kikosi cha National Resistance Army NRA kwa miaka 5 in guerrilla war against the government of Milton Obote in Uganda. In 1986, he became the president of Uganda through a coup. So aliweza kukuwa rais wa Uganda kupitia kwa mapinduzi. Museveni alianza siasa zake kupitia kwa hichi kikosi cha National Resistance Army, kikosi ambacho aliweza kuingisha maafisa wa polisi ambao walikuwa wamefutwa kazi kutoka Uganda na wale ambao walikuwa ndani ya serikali, kitendo ambacho Milton ama kitendo ambacho Patrick Osoi anataka kukifanya. Achukue wale maafisa wa serikali ambao wako kwa serikali na achukue wale ambao waliweza kufutwa kazi ama wengine wamestaafu, awaweke kwenye hichi kikosi chake kupigana na serikali. Mahala ambapo Kizza Besigye anaingilia kati kwamba yeye ndiye aliweza kuajiriwa na Museveni kuwa daktari wa kuponya wale maafisa ambao wanaumizwa na wanajeshi wa serikali ya Uganda. Aliweza kuunda hicho kikosi 1981, yani 1981. In 1986 waliweza kupigana wakapindua serikali ya Milton Obote na akakuwa rais. So hichi kitendo ambacho kimeanzishwa katika taifa letu la Kenya, usije ukafikiri ni kidogo. Mahala ambapo tunaelekea siku nzuri, siku nzuri kabisa, kutokana na jinsi ambavyo Rais Ruto anaongoza taifa letu la Kenya. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? Unanielewa? Sasa mimi kitu ambacho kimeweza kuniogofya ni kanda ambayo nimeweza kupatana nayo kwenye mitandao ya kijamii haswa TikTok. Kanda ambayo imeweza kunaswa na mwanajeshi akituma ujumbe mkali, ujumbe wa kuonya Rais Ruto kwamba aweze kumwachilia Patrick Osoi mara moja, na kama hataweza kumwachilia Patrick Osoi pamoja na Cop Shakur mara moja, kutawaka. Where are we headed as a country? William Ruto yuko na diplomatic passport. Nchi hii yetu ya Kenya ikiwaka, yeye atatoroka. Je, mimi na wewe na watoto wako na watoto wangu tutaenda wapi?
I warn you, Ruto, and I want you to listen to me very clear. All right? I want you to listen to me very clear without fear or favor. I've been warning you, but you are taking it as a joke. And this is the last warning. Release Patrick Nyambaka Osoi. Release him. Release him. Release Cop Shakur. Don't tamper. Don't tamper with the cops. We have so many comrades outside there. You don't know. You don't know. And I warned you before, and I told you this. We as the forces, we are tired. We are tired, and we will fight for our own people. We will do.
I've said this, that we are not Gen Zs of threatened, shoot to kill. We are not civilians. Our ways are different with your way. When time comes, it's now coming. Release those two comrades with immediate effect.
Karibu tena wapenzi watazamaji, tusonge mbele. Tafadhali uniwie radhi, kanda hii huende ikawa mrefu, lakini naomba niweze kupitisha ujumbe. Mwanajeshi huyu ama afisa huyu anamwambia President Ruto kwamba tumekuonya, nisikilize vizuri bila kuogopa, mfungulie Patrick Osoi pamoja na Cop Shakur, usije ukawakasirisha afisa hapa nje, tupo wengi hapa nje. Anamwambia hivyo, haujui hilo. Nimekuambia kwamba tumeweza kuchoka na uongozi wako, tutapigania wananchi wetu haki zao. Sisi sio Gen Zs ambao unatisha na vitisho vya mauaji, na sisi sio wananchi. Sisi ni tofauti na njia zako. Wakati ukifika, na naona utafika. Just imagine, huu ni ujumbe ambao unatoka kutoka kwa mwanajeshi, kutoka kwa afisa kuelekea kwa rais. Na nimekueleza jinsi ambavyo Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, aliweza kuingia mamlakani kupitia kwa njia ya mapinduzi. Aliweza kuunda kikosi ambacho kilikuwa kinapingana na serikali bado akiwa mwanajeshi. Lakini Patrick Osoi yeye si mwanajeshi sasa hivi, lakini alikuwa mwanajeshi, alikuwa mwanajeshi wa Amerika na alikuwa NIS wa Kenya. So ni mtu ambaye yuko na ujumbe. Lakini kitu ambacho, yani mtu ambaye yuko na ujuzi, kitu ambacho kimeweza kuogopesha serikali mpaka wameweza kumkamata ni kwamba Bwana Patrick Osoi aliweza kutangaza kwamba atagombea kiti cha urais wetu wa taifa letu la Kenya mwaka 2027 kupitia kwa hichi kikosi cha FBI, Fighting Impunity, Fighting Brutality and Impunity. This is how Yoweri Kaguta Museveni started. Mahala ambapo tunaelekea si kuzuri. Vijana hawa wanaweza wakajikusanya, waweze kupindua serikali. Ni watu ambao wako na ujuzi. Mtu kukuwa mwanajeshi, a highly trained military, mtu kukuwa a highly trained US Army, na mtu kukuwa a highly trained National Intelligence Service. Huyo ni mtu hivi hivi. Hawa pastors ambao naona wanakimbia kimbia kuelekea State House, wanaenda kukusanya mabarua, wanakuja na mabarua, wamepewa sasa pesa kutetea serikali. Mbona msipige magoti muweze kuombea taifa letu? Mahala ambapo tunaelekea, tafadhali, siku nzuri. Na mimi siungi hili kwa sababu taifa likiingia kwenye mikono ya wanajeshi, uchumi hautakuwa, kazi hazitakuwa, masomo hayatakuwa. Ni heri tusubiri Bwana Ruto aondolewe mamlakani kupitia kwa njia ya kura mwaka 2027. Lakini William Ruto na yeye aache kukasirisha wanajeshi na kukasirisha maafisa wa polisi. Mahala ambapo anaelekeza taifa sio kuzuri. Mumeona marais wengine wanaleta vita kwenye mataifa yao, alafu wanatorokea nchi za nje kwenda kukaa pale kwa sababu wako na diplomatic passport. The way William Ruto has. Tuweze kuombea taifa letu la Kenya, mahala ambapo tunaelekea siku nzuri. Mpenzi mtazamaji, kama unanisikiliza, asanteni sana. Tusije tukaelekea Mahala ambapo Museveni aliweza kupata ama jinsi ambavyo Museveni aliweza kuchukua uongozi. Na serikali imesema kwamba haimwachilii Patrick Osoi. Wanahisi kwamba yuko na afisi ambazo ni fiche mahala ambapo anafanyia kazi zake. See you in the next video.